Nikawa nashauri kwamba usimbatize mtoto kama hajaamini. Kwanza, kubatiza hakumhusu asiyeamini, kuna mhusu aliyemwamini Kristo. Na usimfanyie jambo mtu ambalo yeye hajalipenda, hajaliamua, hajalikusudia. Ni kama vile kumbaka, ni kama vile kumlawiti, ni kama vile kumfanyia ukatili wa namna fulani. Kwa hiyo unapombatiza mtoto au unampa mafundisho ambayo yeye hajayasikia, alafu unamwaminisha kwamba ulikuwa na mdhamini aliyekuwa na kiri kwa niaba yako, unamuonea, kwa sababu laiti angelikuwa na kiri mwenyewe angesema sitaki kanisa hili, angesema sitaki mimi kuokoka, angekiri yeye mwenyewe. Sasa unasema unamdhamini aliyekiri kwa niaba yako, anashindwa kuelewa aliamua kila ambacho mimi nilitaka au aliamua nisichokitaka. Kifupi, huyu mtoto anapata wakati mgumu sana, anashindwa cha kufanya, anapata wakati mgumu. Kwa hiyo unamfanyia ukatili wa kumuua hisia zake, unamuua matakwa yake, unamuua maamuzi yake. Hawezi kuamua kwa vyovyote kwa sababu wewe ulishamwamulia. Sasa maamuzi uliyomwamulia ndiyo yanakuwa changamoto, yanakubalika moyoni mwake au anayakataa. Kwa hiyo mwache afike hatua ya kuamua. Yesu anawakemea kwa kutokuamua. Mtu kwa kutokuamini anakemewa. Kutokumwamini Kristo ni kosa kubwa.